Njia kabisa ili magari sitoke Bukavu Rwanda kuja Uvira. Kiongozi wa majeshi huyo ambaye anasimamia majeshi ya FARDC jijini Uvira aliruhusu gari 14 kutoka Bukavu. Wazalendo walikataa katakata, gari hizi hazitapita. Palitafuta kuwa vita kati ya wazalendo na jeshi la serikali. Ni gari 14 ambayo haikusopwa hata na mtu mmoja, na hizo gari zimeingia jijini Uvira. Zilikuwa zikisindikizwa na magari mbele ya majeshi, katikati na nyuma. Ni mshangao, na tunajulisha viongozi wote na wabunge wote wa tarafa la Uvira ni kwamba mnanyamaza. Hatujue kama na nyinyi mlishaingia katika siasa ya kupenda pesa za Joseph Kabila, sababu Kabila Kabange anaingiza pesa sana kwa kushawishi wanajeshi. Alijaribu wazalendo, ameshindwa, na sasa hizi pesa zinaanza gusa wanajeshi. Munajua kihakika na kiukweli, viongozi wa MONUSCO walipofika jijini Uvira, mimi binafsi Hamisi nilikuwa hapo, alionga viongozi wa Uvira wote pesa, kuanza chef d'avenue, chef de quartier, nyumba kumi, maire de la ville wa jiji la Uvira. MONUSCO iliwapatia pesa. Mtu wa mwisho alikuwa na dola 40, karam dolari, ndio mtu wa mwisho. Na hapo hawa Watusi wa Nyarwanda walipotoka Amerika, wanaojiita kwa jina la Wanyamulenge, lakini Mlenge ni mlima wa Wafuliro. Na kama ni Wanyamulenge, kwa nini wanajikuta Minembwe? Sababu nikijiita mimi niko mtoto wa Fizi, siwezi kwenda kudai tena milima ya Bafuliro kwamba mimi huko njo kwetu. Kama ni Wanyamulenge, yani watabakia kwenye mlima wa Mulenge. Basi wandugu wasikilizaji, walipofika walileta pesa viongozi watu walijaa huko upande wa Kiromoni na walileta pesa za transport. Mshangao ni kwamba waliwadharau na wakawapatia 2000 francs, ninaweza kusema $1 au chini ya $1. Ni hiyo hawa Watusi waliwaletea wakaaja au viongozi wa jiji la Uvira. Basi tunawajulisha mahali popote mlipo kwamba simameni. Tunaomba wakina Bitakwira hawasemi tena, angalao mpango wa Joseph Kabila ni kujitahidi na kufanya nguvu zake zote kuangusha jiji la Uvira ili wafungue njia ya Kalemi. Unajua nguvu ya Joseph Kabila ni Kalemi. Sasa kitu ambacho kinazuia ni Uvira na tarafa la Fizi, na anajitahidi njia zote. Baada ya kushindwa tarafa la Fizi, sasa anaanza shawishi tarafa la Uvira. Kwanza mpango ni huu, kutenganisha wazalendo wasipendane. Ya pili, kutenganisha wazalendo na jeshi la serikali wasiwe umoja. Ya tatu, government, yani gouvernement provincial ambayo inaongozwa na wa Jean Jacques wawili, waone namna gani hakutakuwa masikilizani kati yao ili adui apenye. Tunawajulisha wandugu, sisi ni wajournaliste wa investigation. Baada ya uchunguzi na kuona uhakika, tunapenda kuwajulisha kwamba pandisheni sauti hii kwa kila mkongomani apate kusikia kwamba hatari imeingia Uvira. Gari 14 zimeingia bila kusopwa, hatujue ni wanani, na munajua ya kwamba Uvira hiyo inakuwa na mbinu za kuchukuliwa na Wanyarwanda, na wakifika Uvira, mtuto ambao utakuwa tarafani Fizi, labda kutakuwa vitu ambavyo vinaweza kufungua hiyo njia. Kwa hiyo tunawaomba wakongomani wote ya kwamba tujitahidi kupinga adui na ikiwezekanavyo gisi tulivyofanya wakati wa Chivira, vile vile tusimame kwa kupinga kiongozi huo wa majeshi. Na mnajua kwamba Bahati Lukwebo hana tena na rais pamoja na gavana wa jimbo la Sud Kivu ni mtu wa Bahati Lukwebo. Hatujue position au position yake kabisa kuhusu kisiasa ya leo, na mnajua ya kwamba Joseph Kabila alishashawishi Bahati Lukwebo kwamba ni yeye atakuwa rais wa kikata nchi. Kwa hiyo tunawaomba mahali popote mlipo Wakongomani, simameni kwa kupinga mpango wa adui ambaye tayari anaanza jingiza Uvira kwa kupenda kumaliza vita kwa kuingia kwenda tarafa la Fizi akijielekeza Kalemi. Basi.
Inakuwa ile mafoto tu ya zamani, Kabila alifanya, Kabila anasema.
Baba tulikuwa na mongo paka sasa alikuwa mukiti. Ndio alikuwa na ni muuaji. Aliua bazee yote ya Kongo, aliua bashefu kutime, aliita ba madoadoa, aliita bashefu tumbabi tangilai bakote ya Kasai, benye balikuwa na dawa ya nguvu akabapozone mu nyumba yake, benye balikuwa na dawa ya nguvu ndio balitokaka. Bota liuwaka. Kongo haibadilike tu, iko vile vile. Akaona Teresire kwa huyu mtoto Tshisekedi njuu ni mtoto mwenye kukomalia Kongo, ajue histoire ya Kongo. Omwa mupatie pouvoir, jua kete kenye atasema ule mtoto atasikia. Mtoto na yeye mwenye balituma kwa Mungu na bakambo ya Kongo. Amupatie fasi wapi?
Boza douce. Namona lokola ekokoka.
61,000 dollars alikuwa anapanaka Rwanda par mois. Isha isha. Armema baliuza manini balifanya mateni mamunition. Alikuwa anapatia banya Rwanda bake makuta, banauza mamunition kwa ba general Minembwe, banauza Beni kwa Zakafa Beni, banauza mateni yetu ya Kongo.
Sandra pusanga na nakende.
Isha isha baba.
Komona kotelema telema boye likambo.
Uko nasikia?
Natangela mbongo bien.
Munition isha isha.
Notangaki.
Kile kitu isha baishia. Mali ya bwizi ni ya bwizi.
Nalongoli mosusu.
Bene mwenye mali ni mwenye mali. Asa nya anabakia tu kupanike. Yeye mwenyewe anabakia kupanike. Shi, tuku lazima kumuona. Yes, ndio adui wetu. Felix beko naona leo anatoka anaenda fasi fulani. Banapika coup d'etat RSI. Anatoka anaenda fasi. Sasa yeye Kabila yeko nafanya siri siri ya nini? Si tumuona ni tuku lazima video yake ya 2026. Ashimama kama weko ni mwanaume na ule nanga ni mwanaume. Si bashimama Bukavu kunani? Kuplace baseme. Hivyo sangu ni partager tamu grupa ya benye Rwanda wapi kokote ni partager. Kama Nanga ni mwanaume, Kabila ni mwanaume. Si bafanya mitingi kuplace kisi balifanyaka ile ingine ya Bukavu.
Wana olingaka esili oyo eza natiaki nango nini oyo oyo natikala yango lobi.
Na kama kwenye mitingi bafanyaka tena banaanza kimbia kimbia tu. Baisha changanyikiwa.
Eloko ozoleka te banda ebele ezoleka lisusu.
Ile mambo akazibe shinushitula hata ni Kongo tu.
Banda sombaki ebele wana sombaki banda.
Esili.
Sipige bafanye mitingi. Leo banaanza tuambia sana nani basoda babu metroka mingi sana iko nachunga kama Nanga iko Bukavu.
Omoni oyo eza ya lobi kuna nyonso esili asomba yango.
Shi tuko lazima kubaona. Aba kwa nafanya juma bila kufanya mitingi.
Nga koto nde sikoyo namoke
Sasa banaanza eneza juma mbili atuona tena mitingi.
lelo vraiment te.
Bali tuambia nulisema nani Willy Ngoma alikufa kukufa atafanya mitingi nani atasemea Kalemi na Uvira.
Telefone nga nanga
Balisema après 3 jours kwa kala kala mke kabo kamenu kuoza saa kakama na
mbongo
Baka bapika cher wana leo banda bazolinga te soki kaka
mishipa kukatika saa kakame. Kalituambia sema nani Willy Ngoma atasemea Uvira na Kalemi
bapika wana oyo bandotekela ngai ya cher.
nabwaka likolo me nabwaki te jusque là.
mwa hii siku mbili. Mbona tunakuwa miezi? Ilikuwa mwezi wa pili, leo tunakuwa mwezi wa 4. Willy Ngoma asemi Kalemi wala Uvira.
Likolo 500 ila eza nango lisusu te.
Makenga asemi. Tuku lazima kuona meeting ya Nanga, tuku lazima kuona meeting ya Kabila. Chef wa M23. Hatuna lazima kusikia barikata miti au balanza choma makala. Huruma sana. Balanza choma ndio makala. Makuta tabakwa nyangala mu batu inaisha mabitu ya maana balibebaka Rwanda.
Pesa
Vitu vyote biisha isha Bukavu na Goma. Ndio ona banaenda projet ya kuchoma makala, banza ti defendre ndio akula na kulima mindi.
na regrete esili nyonso esili vraiment ata moko te esili.
Shi kwetu atulimaki tuku na minere. Pala Bukavu atano lima ile mindi nutayacha, ile mioko nutayacha ni yetu tutakula, anutaikula baba. Uko nasikia?
Yo osepeli na vile oseke ya bien, oyo osepeli nango seke eza bien.
Ile boka nuisha kwa nabo. Mwe nurudie tu Rwanda ndio kwenu kwa projet ya mashamba. Hapa kwetu Mkongo tuko na minere.
Bango
Ori yuko pala penu natalima pale. Niko alima nini?
Te ebanda kutu mibale 200,
Unataka tuchomee makala, shi tunaipikia yako resho. Uko nasikia? Hatuna lazima makala.
ebanda kuna mibale 200
kutu napesa mbongo moke otiaka
Abana tena nguvu baba, abana ndaba kongopa ile maramu ile.
nabe ebanda na mibale 200, sikoyo ebandi komata eza mpe lisusu te kuna.
Tuku lazima video ya we Nanga, tuku lazima video ya Bisimu, tuku lazima video ya Kabila. Nifanye mwe bote batatu fasi moyo kama nuko banaume. Kama nunajidai na kala kamifupa kenu kekeko nanongoza kala kakakama kala kamishipa kaimbo karamu kambuzi kabata ka nguruwe kanyama kachunga mangombe karikia kupika bautu jo kabakia pala mu Rwanda. Uko nasikia tuku lazima video yenu tunaone visa vitu sema ndio badui betu bala. Mwezi nuko atuona shie. Atongo maramu mbuzi nguruwe kusemeshana kila saa. Tulisema sana, tuliongea. Mwe leo lushabakia tuko reseau social. Hatunu bwana. Kufanya ile ma meeting inaisha. Hakuna marche nyingine au marche ilishia tuko. Ilimwambia tutafika mwisho benye Rwanda mwe. Nilimwambia tutafika mwisho. Kongo haiko ile ya zamani. Hapa ni generation 1984. Batoto abako bala ba zamani ulikuwa nacheza yaka. Wala nushona batoto bakongomani sasa vile nuduwaka bautu. Bala ni zamani.
Kila mtoto leo iko nafanya formation yake ya jiwe, mupanga, mkuki, kila kitu. Maimbwa mapanya mwenu utakufa mbaya na ni yakufa. Tuko lazima video ya bashefu benu. Tuko lazima mitingi ya kushika sauti ya Willy Ngoma. Tuko na lazima kusikia Makenga sauti yake. Tuko lazima kusikia sauti ya Kabila na sauti ya Kakama na video. Maimbo mangurua panya mwe nguruwe. Utakufa mbana na utalungula.